Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa nuthni alayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa sirajan lil muhtadin fabalagha risalata rabbih wa adda al amanata wa nasaha al ummata wa kashafa al ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al yaqin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadi واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid katika kitabu chetu cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami at-Tajwid. Katika darsa iliyopita tulianza kuangalia hukum za ra na tukaiangalia raul mufakhama, tukaelezea ni wakati gani inakuwa ni wajibu kwa mtu anayesoma Qur'ani anatakikana aifahamishe ra, aifanye kuwa ni nzito. Tukaelezea takriban katika hali nne ambazo kama umezikosa basi rejea katika darasa iliyotangulia, insha Allah utaipata kwa uwazi kabisa. Leo biidhnillahi ta'ala tutaangalia rau almuraqqaqa, rau ambayo inataka kufanywa nyepesi, isiyofanywa nzito katika unaposoma Qur'an. Ni wakati gani inakuwa ni wajibu au inatakikana kwa msomaji wa Qur'ani anatakiwa aifanye ra kuwa ni muraqqaqa, airakamishe ra kuifanya kuwa ni nyepesi isiwe nzito. Kabla hatujaingia katika darasa hii, hatujaendelea katika kusherehesha na kubainisha yaliyokuja katika darasa hii, nichukue nafasi hii kumkumbusha ambaye ndiye mara yake ya mwanzo ameingia katika chaneli hii ya Soud Luheta, kwanza kabisa asahau kusubscribe, na hayo inakuwa ni kwa kubonyeza hayo maandishi ya rangi nyekundu hapo chini ya video yako, na kisha kubonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo usisahau pia kulike ikiwa darasa unaona zina faida kwako, basi usipite bila kutia like, lakini vile vile kushare, kusambaza kwa wengine, ili kama wewe ulipata faida au uliona kuna faida, basi faida wafikie na wengine pia. Unatakiwa ufanye hivyo, uisambaze na wengine wapate faida. Lakini pia kama una maoni, ushauri, nasaha, basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment au katika namba yetu ya WhatsApp ambayo inaonekana hapo kila wakati. Lakini pia usisahau kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atufanyie wepesi na atupe uwezo wa kuendeleza darasa hili, lakini pia ajalie hii kazi tunayofanya iingie katika mizani ya hasanati zetu ambayo tunatarajia kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiendelea katika darasa yetu, swali linasema ma hiya arra'u almuraqqaqa, ni ipi ra almuraqqaqa? Unaposoma Qur'ani ni raa gani ukiona ndani ya Qur'ani hiyo ndio kuifanya kuwa ni muraqqaqa? Tarqiq ya jamaa ina tofauti na tafkhim. Tafkhim tulisema kwamba ni sauti ile herufi inakwenda inagonga juu ya taya ya juu, kisha inarejesha echo ile sada ambayo unasema mwangwi ule ndo unaitwa tafkhim, inasababisha herufi imekuwa imenenepa. Ama tarqiq, sauti haiendi kugonga huko juu, haifiki katika hanaq al-a'la ikaita sada chini, inakuwa ipo kawaida, tumetamka iko nyepesi, maana yake haiwi na uzito, haiwi nene, tunasema kwa nyembamba kabisa. Kwa nasema ma hiya ra'u al-muraqqaqa, ni ipi ra al-muraqqaqa yenye kufanywa nyepesi? Akasema hiya ra'u allati, ni ra ambayo takunu inakuwa maksuratan, ina kasra, ni ra ambayo ina kasra. Ukiangalia kule tutaja ni ra yenye fatha, yenye dhamma au yenye sukuni, imetanguliwa na kasra ya aridha au imetanguliwa na kasra asilia ambayo mbele kuna herufi ya isti'la. Lakini hii maana yake ra inakuwa nini? Na kasra moja kwa moja. Kwa ra ikishakuwa na kasra, hapo inatakiwa fanyaje? Ifanywe tarqiq. Anasema hiya ra allati, ni ra ambayo takunu maksuratan, inayokuwa ni yenye kasra.
Sawaa kanat fi awwal alkalima, sawa sawa iwe mwanzo wa neno, au fi wasatiha, au katikati ya neno, au fi akhiriha, au mwisho wake. Maadamu ina kasra, bila kuangalia ipo sehemu gani, ikiwa mwanzo wa neno, ikiwa katikati ya neno, ikiwa mwisho wa neno, inatakiwa ufanyeje? Ifanywe kuwa ni nyepesi, ifanywe tarqiq. Wa sawaa kana fil ismi au fil fi'l, na sawa sawa ipo katika jina au katika kitendo. Hiyo ra iwe katika jina, nadhani majina mnajua, na au iwe katika vitendo, nadhani vitendo pia mnavijua. Kwa mtu ambaye hujui, unaweza kaenda kupata faida katika darasa za nahau au nasarfu ambayo imeelezea masuala nini kitendo na nini jina. Kwa hiyo hii ra bila kuzingatia, bila kujali ipo katika jina au ipo katika kitendo, iwe ni katikati, iwe mwisho au iwe mwanzo, maadamu ina kasra inatakiwa kufanywa tarqiqi, kufanya kuwa nyepesi. Famin amthilati dhalika, na katika mifano hayo kama ilivyokuja katika kauli katika Qur'ani, mfano rizqan, husema ru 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 ru, la la la, haiwendi, inakuwa ni ri ri rizqan rizqan ri ri. Ukiwa unatafuta ra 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 imekuwa nzito, ru ru ru, lakini ri ri ri. Kwanza huwezi kuifanyia tafkhim hata kidogo, tayari sijui utakuwa umesoma vipi ili kufanyia kuwa ni mufakhama. Kwa hiyo inakuwa mfano ri rizqan rizqan qalu, au warijalun warijalu warija wari wari ri so wari so wari wari warijalun yuhibbun warijalun yuhibbun wa fi riqab wa fi riqa, huwa ni ile tafkhim kama tulivyoona katika darasa lililopita, inakuwa yenyewe nyepesi. Walgharimina, walgharimin walgharimin, au walfajr walfajri walayalin ashr walfajri walfajri ri tena, au wa arina manasikana wa arina manasikana wa andhirin wa andhiri ri ri wa andhirin nas wadhkur isma rabbik. Unaangalia tofauti, wadhkuri isma rabb ra wadhkuri isma ra wadhkuri isma ra. Kwa hiyo unaona ra imekuwa na mufakham, ri imekuwa haina tafkhimu, inakuwa muraqqaq. Kwa namna hiyo, kwa maana sehemu hali ya mwanzo ni pindi ra inapokuwa na kasra. Ikishakuwa na kasra, basi ra hiyo inakuwa kwa ni muraqqaqa, iwe kwa mwanzo wa neno, iwe katikati ya neno, au iwe mwisho wa neno, iwe katika jina au iwe katika kitendo, inatakiwa kufanywa kuwa ni muraqqaq. Au kana alharfu alladhi qabla ar-ra, au inapokuwa herufi ya kabla ya ra, yani herufi ya mwanzo kabla haijafika ra, harfa lin, herufi ya lin. Na hurufu lin tumeangalia katika mad lin, na hapa inakusudiwa ai ya un, yani inakusudiwa ya bi maana kabla ya ra mwanzo imeanza herufi lin, maana yake ni hiyo ya. Hapa pia ra hii itatakiwa ifanywe kuwa ni muraqqaqa. Tayeb, kwa mfano nahau qadir, qadir, kabla ya ra mwisho imeanza nini? Ya di, kuna ya ambayo ni herufi lin. Kwa hiyo hapa ra hiyo kwa mbele inatakiwa iwe ni muraqqaqa. Wa khair wakadha, na vile vile turaqaqu ra, ra inafanya kuwa muraqqaqa. Wakadha, na vile vile turaqaqu ra'u, inafanywa ra inafanywa kuwa nyepesi, inafanywa tarqiq. Idha kanat sakinatan, pindi inapokuwa ra ni sakina. Wa kana qablaha, na ikawa herufi ya kabla yake kasrun, ina kasra asliyun, ya asili. Walaysa ba'daha, na hakuna baada ya ra harfu isti'la, hakuna herufi ya isti'la. Nakumbuka katika darasa lililopita tusema ra inakuwa mufakhama vile vile katika hali zake pindi ra inapokuwa sakina, na kabla ya ra kuna herufi yenye kasra ya asili, na baada ya ra kuna herufi za isti'la. Hapa inatakiwa ra ifanywe kuwa ni mufakhama. Lakini hii hali ya pili, manake mbele baada ya ra hakuna herufi ya isti'la, Hapa ra inatakiwa fanyaje? Kuwa ni muraqqaqa. Yani maana tuna herufi tatu. Herufi tatu. Hii ya mwanzo ni herufi yenye kasra ya asili. Hii ya pili ndo ra yetu yenye sakna, na huku mwisho kuna herufi lakini si herufi za isti'la. Si herufi za isti'la. Fa fi hadhihi alhala, katika hali hii itatakikana hii ra ifanywe kuwa ni muraqqaqa. Tulisema ikiwa mbele kuna herufi ya isti'la inakuwa ra inakuwa ni mufakhama. Tayari nadhani imefahamika. Herufi ya isti'la tulizitaja katika darasa lililopita, ambapo tulitaja kwamba ni khaun na sadun na dhadun na ghainun na ta'un na dhadun na qafun. Hizo herufi isti'la. Kwa ikiwa imekuja ra yenye sakina iliyotanguliwa na herufi yenye kasra ya asili, baada yake, baada ya ra kukawa kuna herufi lakini si herufi za isti'la, hapo maana yake ra itatakiwa ifanywe kwa ni muraqqaqa. Kwa hiyo akasema wakadha turaqaqu, na vile vile turaqaqu ra, inafanywa ra kuwa na tarqiq, kuwa nyepesi, idha kanat sakina, pindi itakapokuwa hiyo ra ni sakina, wa kana qablaha, na ikawa kabla ya ra, herufi iliyoanza kabla ya ra kasrun, ina kasra, ikawa kabla ya ra kuna kasra asli ya asili, si kasra aridha. Walaysa ba'daha, na kukawa hakuna baada ya ra, hakuna baada ya ra harfu isti'la, herufi za isti'la. Nahau, mfano andhirhum. Angalia andhalu, hapo dhalu ina kasra, ra ina sukun, na baada ra kuna ha, na ha si katika herufi za isti'la. Kwa hiyo hapa ra inatakiwa fanyaje? Ifanywe kuwa ni muraqqaqa. Andhirhum, unasema andhir, andhir, la, andhirhum. Wakadhalika wa fir'aun, wa fir, wa fir, wa fir, huwezi kusema wafir, wafir, huwezi kuifahamisha, inakuwa ni muraqqaq wafir, kwa sababu imekuja kabla ya ra kuna kasra ambayo ni fa inakuwa na kasra, na baada ya ra kuna ain, na ain si katika herufi za isti'la. Kwa hiyo maana yake hapa ra inatakiwa kufanywa kuwa ni muraqqaqa. Wa fir'aun, wa fir'aun, wa mirya, wa mirya, namna hiyo ndiyo inatakiwa, au katika hali hizo ndio inatakikana ra ifanywe kuwa ni muraqqaqa. Nadhani tutosheke na hapa ili tusije kuchanganya mambo katika vichwa vyetu. Tuchukue kipande kidogo ambacho tutakifahamu vizuri, turejee mara nyingi ili tukifahamu, lakini kama hujakifahamu, kama kawaida usisite kutuandikia katika sehemu ya comment au kutumia katika namba yetu ya WhatsApp. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment zako kama nilivyosema, na kubwa zaidi usisahau kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kufanya katika kila lilokuwa na khairi duniani na akhira. Akhukum Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.